Hey, mambo zenu, tuendelee tusipoteze muda. Hizi ni namna ambazo universe inaweza ikawa inaongea na wewe kupitia mazingira yako tu ya kawaida bila wewe kujua kwamba kuna message fulani unapewa kutoka kwenye ulimwengu wako wa roho. Nimeshaongea vitu vingi kwenye part 1 na hii ni part 2, tumalizie. Kukutana na shilingi au tuseme coin, wengine wanaita penny. Kwenye maisha yako tu ya kawaida unatembea tembea, unakutana na hela imekaa pale, shilingi fulani hivi, kisarafu. Inaashiria good luck. Ulimwengu unajaribu kuambia kwamba huenda ukapokea good news kuhusiana na mambo ya kifedha, mambo yako ya kibiashara yakaanza kuwa mazuri, au ya kikazi, ya kipesa. Lakini ukiota unaokota pesa za aina hii ya shilingi, yani aina ya sarafu nyingi unaziokota, unajaza kwenye mifuko, unaokota unajaza kwenye nini, yani ni nyingi unaziokota. I'm sorry to tell you that utapoteza kiasi fulani cha pesa au vitu vyako kuhusiana na hela vinaweza vikashuka, au utapitia kwa kipindi ambacho utaingiza pesa ndogo ndogo tu na wala si kubwa. Na ukiwa unatembea ukakutana na hiyo sarafu, unashauriwa usiiokote. Iambie universe na kuamini na nimepokea meseji yako na niko tayari kureceive. Kama una tamaa sana na unataka kuiokota, hakikisha basi ile pesa upande wa kichwa ndo umegeukia juu, hivyo unaweza ukaiokota. Kama sivyo, iache kama ilivyo. Na tulisema ukiwa mtu wa kuangusha angusha tu vitu, ukitaka kushika kitu vinaanguka, universe inajaribu kukwambia get your mind straight. Get your mind in the right direction. Uwe makini na mambo yanaendelea kwenye maisha yako, huenda unatoka nje ya alignment yako. Hivyo hivi vitu vinavyokuzunguka pia vitakuwa nje na alignment na wewe, vitaanza kudondoka, kupotea, yani kama tulivyoongea kwenye part 1. Saini nyingine, kukutana au kuona funguo. Yani unakutana na funguo sana. Kutembea unakutana na funguo, funguo ule. Kuna mtu atakuwa amedondosha funguo zake. Funguo, unakutana sana na funguo. Hiyo ni quick reminder kutoka kwa universe kwamba maisha yako sasa yanaanza kufunguka. Mambo yako yataanza kukuendea sawa. Unaanza kwenda kwenye right direction ya maisha yako. Hivyo shukuru universe na uendelee kutembea mbele. Again, usiokote. Ukiota umedondosha funguo chooni au katika maisha yako ya kawaida ukadondosha funguo zako chooni, universe inakwambia nguvu yako imepotea au inapotea sasa. Authority yako, power yako inapotea. Huenda pia unapishana na magari ya mshahara. Universe inakuonyesha hichi ndo chako, wewe hukitaki hicho, unataka vinavyofanana na wengine. Hivyo ile funguo ambayo inaku direct kwenye maisha yako ndo imedondoka chooni. Yaani ile nguvu unayoikataa ndo imeenda hivyo. Again, bad luck. Ukijikwaa, angalia unapoenda ni wapi. Huenda si sehemu salama, labda hutakiwi kwenda. Angalia pale ulipojikwaa, wakina nani wapo wanakutazama. Huenda kuna mtu anakuangalia na kijicho, evil eye. Au huenda wewe mwenyewe unaendesha maisha yako ndivyo sivyo. Ukiota zawadi zinaanguka au vitu vizuri vinaanguka kutoka angani vinashuka chini, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnavikimbilia hivyo vitu, mnaviokota. Unatakiwa ujue muda na wakati wako wa kureceive umefika, so get ready. Katika maisha yako ya kawaida, mambo tu yakianza kuharibika, mara unafukuzwa kazi, marafiki wanakukimbia, hela zinapotea, zinaisha. Hii inaweza ikawa namna universe inakurudisha kwenye alignment na maisha yako ili uweze kupay attention kwake, kwa sababu hivi vitu anavyoviondoa ndio vinavyokufanya wewe usiwe kwenye alignment na yeye. Sio adhabu. Universe ikipata attention yako sasa inaweza kuzungumza na wewe na ukasikiliza. Na attention yako na yangu inaweza kupatikana kwa kunyang'anywa baadhi ya vitu ili urudi ndani yako mwenyewe pale utakapokosa msaada wa mtu mwingine yoyote. Wakati mwingine tunachagua njia ambazo haziko kwenye alignment, haziko kwenye purpose kabisa na maisha yetu. Kwa sababu fulani ana duka na utataka kuwa na duka, fulani ana gari na utataka kuwa na gari, unataka kwenda na spidi ya mtu mwingine. Vitu hivyo vyote vinaweza vikapotea ili wewe sasa uanze kuifuata purpose yako ya kweli.
sio ile ya kufata mkumbo. Ukiota umepotea njia, hali kadhalika universe inakuambia kwamba unatoka nje ya alignment yako, huku unapojipeleka utapotea. Na ukiota mtu anakuelekeza njia alafu ukapotea, unakumbushwa kuwa na decision nzuri kwenye maisha yako. Kabla hujafata ushauri wa mwingine, fata ndani yako kuna sema, au either kuna mtu anataka kukutoa kwenye mstari wako. So hata kama unamuota mpenzi wako anakuonyesha njia afu ukaenda ukapotea, ujue yeye ndo atakufanya upotee. So uwe makini na hilo penzi. Wanawake, sehemu zako za siri zina majibu ya maswali yote juu ya mtu unaye date naye. Zitakujibu kama yeye ni mtu sahihi na zitakujibu kama yeye si mtu sahihi. Kabla hujakimbilia madawa ya fungus na UTI, huenda huo sio ugonjwa bali ni message kwamba mtu huyu si sahihi. Pay attention na mwili wako, jua kuusikiliza mwili wako vizuri, utapata majibu ya maswali mengi mengi sana. Tulisema kila kitu ni energy ambayo ina vibrate katika certain frequency. Ukiondoa zile fikra hasi ambazo umeikewa au limited mind ambayo unayo na ukahisi kuamini vitu hivi au kujua vitu hivi ni imani mbaya, na kuhakikishia hautatetereka sana kwenye maisha yako. Utajua niko katika wakati gani wa maisha yangu, ni nini nikifanyie kazi, kwa sababu hakuna atakayeshuka kuja kukuletea information, hakuna atakayefufuka kuja kukuletea information. Tunazipokea kulingana na saini kama hizi ambazo tunakutana nazo, either ni downloads, either ni ndoto, intuitions na matendo kama haya. Mfano, mimi ni mpishi, napenda kupika, lakini pia nimekuwa favored na element ya moto kwa sababu mimi ni fire. Yani element yangu mimi pia ni moto. So nina uwezo wa kucheza na moto na ukanitolea kitu perfect. Niko kwenye alignment na spirits ambazo zinapatikana kwenye moto. So mara nyingi nikipika chakula kinakuwa kitamu, kizuri na kinapendwa na kinasifiwa sana nikiingia jikoni mimi. Lakini kuna hizi siku nikipika, nitaangalia chakula changu, nitaona tu kuna vitu haviko sawa. Mara nitazidisha chumvi, mara nitaunguza, mara hivi, mara vile. Na hiyo inanipa sign kwamba siko kwenye alignment na maisha yangu. Ndio maana hata vinavyonizunguka ambavyo navifanya ambavyo viko kwenye alignment na mimi haviko tena kwenye alignment na mimi. And yes, spirits zinajaribu kuniambia kwamba natakiwa kufocus. Hivyo hivyo ukiwa mcheza mpira, ukawa mtu wa kuanguka anguka, kukosa kosa magoli, hivyo hivyo. Kuna namna message inakuja ambayo wewe huisikii wala huisikilizi. This is how we communicate with the universe through frequency and vibration. Hakuna lugha yoyote tunaongea na Mungu wetu au ulimwengu wetu zaidi ya hiyo. Frequencies. Universe itakueleza kwa namna ambavyo utakuwa unatetema na vitu vinavyokuzunguka, mazingira yako, watu wako, vitu vyako, vipato vyako, marafiki, wanyama. Wakikuona wanakukimbia au wanakufata. That's how universe speaks. Kama hizi ni imani za kishirikina, basi mimi ni mshirikina mzuri na ninafurahi kuwa hapa nilipo. Bye. Mwah.